Et à tous ceux qui sont blessés, je leur souhaite un prompt rétablissement. Nous avons été très très touchés, moi-même, tout le staff technique, les joueurs, nous avons été très touchés par ce drame. Et même aujourd'hui à la réunion technique, nous nous sommes mis d'accord pour se battre, pour ne fût-ce qu'offrir ces 3 points à la famille de la défunte et aux blessés. Et parce qu'on partage toutes les émotions de nos fans, on n'est pas égoïste, on pense à eux, c'est nos familles, c'est nos frères, c'est nos mamans, nos sœurs. Et je pense que je dirais que nous partageons leur peine vraiment du fond du cœur.
Kwa tunataka tutoe pole kwa familia za mwenye alikufa, familia za watu wameumia. Hata wakati wa technical meeting na wachezaji tumewaonesha gisi watu wana sacrifice maisha yao, wanaacha kazi zao, wanakuja kuwashangilia, wanatoka mbali, wanapata matatizo ya hivyo. Sasa tukasema kama mechi ya leo tuache vitu ya pointi tatu, tuache vitu vya bonus, vitu ya standing ya ligi, lakini tuchezee mashabiki wa kwetu matatizo yenye wamepata, na tuoneshe pia kama tunawajali, kama sacrifices za kwao na sisi tunazitambua. Sasa kwa hiyo hizi pointi tatu za leo sio vitu vya football wala rivalry ya sisi na Simba. Hapana, leo tunajishusha na humility yote, na tunawaambia poleni sana mashabiki wa kwetu, mjue kama chenye kimewafikia na sisi kimetugusa kwenye roho.
La difficulté du match d'aujourd'hui, c'était parce qu'il y a un bon adversaire et que le terrain était mauvais, et la fatigue parce qu'on joue le troisième match en 7 jours. Et le secret de la victoire, c'était le sérieux de mes joueurs et aussi la qualité de notre préparateur physique, parce que vous avez vu comment Coastal Union à la 65e minute, ils ont baissé physiquement et nous, on a continué vraiment à jouer. C'est que nous avons vraiment un très très bon préparateur physique de très grand niveau.
Kuhusu mchezo ni kitu cha kwanza, tumecheza na timu nzuri, timu nzuri yenye tulikuwa tunajua kama ni timu ina ushindani. Kitu cha pili ni mechi yetu ya tatu katika siku 7. Sasa unakutana mwili imechoka. Na kitu cha tatu uwanja pia sio rafiki sana. Hivyo vitu vyote vinatuma mechi haiko rahisi, lakini kitu cha kwanza ni wachezaji kujitambua na kujua umuhimu wa pointi tatu za leo na umuhimu wa kila mechi ya ligi. Na pia tunaweza sema kama fitness coach wa kwetu anafanya kazi kubwa.
Helmi.
Kama tunaweza sema kama kipindi cha pili after kama dakika 15 20, tuliona kama Coastal Union walikuwa chini sana, lakini sisi tumebakia na tempo ile ile, na tukamaliza mechi vizuri, na kwa hiyo sasa tunashukuru na tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri.
Mchezo wa mpira una mazuri yake na mapungufu yake. Ukifanya mazuri unafanya vizuri, unapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Ukifanya makosa ambayo sisi tunaita ni mapungufu, basi utaadhibiwa kwa mapungufu yako utakayoyafanya. Utaona goals, tumeconcede goal mbili kwa sababu ya uzembe wetu. Defenders wetu walifanya makosa ya kimchezo. Kwa wachezaji ambao wana uelewa mzuri, wana experience ya kutosha, watakuadhibu. Second half tumejaribu kwenda nao, lakini utaona pia hata goli la pili lilofungwa pia ni kosa la kiufundi ambayo pilo liachwa, cross imepita imekwenda mpaka upande wa pili na ikarudishwa tena huku, haikuchezwa. Kwa hiyo unapokuwa na timu wachezaji wazuri kama wa timu tulioshindana nao watakuadhibu. Tukaadhibiwa na hilo goli la pili. Lakini yote ya yote sisi tumejifunza kwamba pamoja na kupoteza kuna vitu ambavyo mimi kama mwalimu nimeviona, hasa ukizingatia mimi bado na timu yangu ni mpya, Tumechelewa kumaliza ligi, tumewahi kuanza ligi, nikaondokewa na wachezaji 7 kwenye first 11 yangu. Kwa hiyo utaona na kibarua kigumu cha kutengeneza. Nina vijana wazuri ambao wanataka muda kurekebishika na inaonekana kabisa uwezo huo wanao, na naamini inshallah baada ya muda basi iko siku.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.